Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametoa agizo kwa Wizara ya Mazingira na Misitu kuangalia upya uuzaji wa miti ya mibuyu kwa kampuni za Marekani. Ruto amesema lazima kanuni za Nagoya zifuatwe ambazo huyataka mataifa yashirikiane kwa minajili ya utafiti ya mimea 64 na matokeo ya utafiti huo yatafaidi mataifa husika na haki za wakulima zifuatwe. Kevin Mutai anaarifu kuhusu hatua hii ya rais baada ya taarifa kuchipuka kuwa mibuyu imekuwa ikisafirishwa kutoka Kilifi kupelekwa kule Georgia, Marekani.
Tulikutana na lori hili eneo la Mtondia kwenye barabara kuu ya kutoka Kilifi kwenda Mombasa, likiwa limebeba mti wa mbuyu. Ni tukio lisilo la kawaida hasa kwa baadhi ya wenyeji ambao hadi sasa wanashuhudia mibuyu iking'olewa na kusafirishwa kuelekea sehemu za Bahari Hindi. Inasemekana kuna kampuni moja imepewa kibali cha kusafirisha miti ya mibuyu kutoka humu nchini hadi Marekani. Jumatatu, Rais William Ruto aliagiza kuangaliwa upya kwa shughuli hiyo. Nikinukuu, "Nimeagiza Wizara ya Mazingira na Misitu kuangalia upya ung'oaji wa miti ya Baobab kaunti ya Kilifi kuhakikisha shughuli hiyo inaendana na makubaliano ya Nagoya." Rais akionekana kusitisha shughuli hiyo, amesema ni lazima ukataji na kung'olewa kwa miti kuendanishe na mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. Baobab au mbuyu ni mti ambao unaenziwa na wakazi kama fahari ya utambulisho hasa maeneo ya pwani. Mbuyu pia una manufaa katika jamii hasa kutokana na mbegu zake zinazotwaliwa kuwa mabuyu, mbali na kuwa vivutio kutokana na ukubwa wake.
Mimi nililelewa hapa 63 nikiona mbuyu kazi yake ni hiyo ya kulinda mazingira. Mvua hainyeshi, lakini hii inastahimili sana ukame, mpaka sasa bado iko.
Yale mabuyu yake ni faida kwetu, sababu ni kama ni chakula, twatumia kama chakula. Na pia mbuyu hupendwa sana na nyuki kutengeneza asali ambayo inatupatia faida kama sisi wananchi kuuza tupate pesa.
Baadhi hapa wanaotambua mti wa mbuyu kama turathi ya taifa, wakisema Mekatilili wa Menza, shujaa aliyepigania uhuru wa Kenya, aliwahi kutoroka mikononi mwa wakoloni na kujificha ndani ya mti wa mbuyu karibu na mto Sebaki na kuishi hapo kwa muda mrefu. Mti huo unaaminika kuwa na zaidi ya miaka 300 na hivyo basi kudhaminiwa na wengi.
Mekatilili wa Menza alikuwa pia kuna prophet anaitwa Mipoho. Yule Mipoho ndo alimjia kwa ndoto akamwambia, Mekatilili wa Menza, kuna hiyo big baobab, utatoboa mlango then ndani utaona hizo caves. Utakuwa kujificha hapo mpaka siku ambayo utapata mahali pazuri kwa kukaa.
Alikuwa anakaa peke yake?
Hapa ndani alikuwa anaishi peke yake, lakini yuko kuna wenzake. Yeye alishiwa za leader, lakini yuko kuna wenzake wanamwangalia. Kama ni chakula analetewa chakula, kama ni maji anakuwa provided. Yeah.
Ina caves ngapi?
Kuna 4 caves kwa hiyo baobab.
Milango?
Milango ni miwili, kuna hii then the other side kuna mwingine, lakini yote ilikuja ikajifunga kabaki mmoja wa juu.
Kuna kitu inaitwa mizimu. Mizimu inakaa chini ya mbuyu, manake hii mbuyu ndio inabeba mashetani wote, wanakaa hapa kwa mbuyu. Sisi hatuoni, lakini ni nyumba ya shetani hii mbuyu. Wazee wa kitambo walikuwa wakikuja kuomba Mungu hapa, hakuna mvua, mtu amedhulumiwa, anapata usaidizi.
Tayari kuna wanamazingira ambao wamejitokeza kupinga usafirishaji wa mibuyu, wakitishia kuelekea mahakamani kusitisha shughuli hiyo. Kufikia sasa, inasemekana zaidi ya miti 10 ya mibuyu imeng'olewa na kusafirishwa kupitia meli baharini hadi Georgia nchini Marekani. Shirika la KEPHIS na ile ya misitu KFS inasema mibuyu inasafirishwa kwa sababu ya kufanyiwa utafiti wa kisayansi kwa muda wa miaka 2. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.